Leo katika somo la Injili tunamsikia Yesu akitufundisha au akituonyesha mbinu za Kikristo za kukabiliana na uovu. Yesu anatuhimiza kutopinga uovu kwa kutumia uovu. Anatupa mifano mitatu, lakini mimi nataka tutafakari mbinu moja. Anatuambia mtu anapokupiga shavu lako la kulia, mgeuzie lingine pia. Watu wengine wanafikiri labda hilo ni tendo la uoga au la kikondoo, uruhusu mtu akuswage kama kondoo. Kumbe sivyo. Kumpiga mtu kwenye shavu la kulia kwa Wayahudi walikuwa hawaruhusiwi kutumia mkono wa kushoto. Kwa hiyo kama shavu la kulia ni wazi, lazima atatumia upande wa nyuma wa mkono. Lazima atapiga kwa hivi, hawezi kupiga kulia, hawezi kupiga, atapiga kwa. Kumbe ni tendo zaidi la dharau. Sio la kuleta maumivu. Maumivu ni hivi. Kupiga kwa nyuma ya mkono zaidi kutukana, kudharau, kama wewe ni mtumwa hufai. Sasa Yesu anatuambia ukifanyiwa hivyo fanyaje? Geuza la pili. Ina maana unapofanya vile, yule mtu hawezi kukupiga tena alivyokupiga. Labda yeye mwenyewe hatumia kushoto au amekwama, atashindwa kufanya vile. Kumbe basi unapogeuza shavu unataka kumweleza yule mtu kwamba mimi niko imara, sikimbii, sikimbii, nasimama imara na hutanitendea hivyo tena. Huwezi kurudia kitendo hicho hicho. Kusimama kitendo cha ushupavu sana hicho. Lakini pia unamfanya yule mtu atambue kosa lake. Inaakisi kwa ufanisi mkubwa uchokozi wake, kwamba yeye ni mchokozi, kwamba yeye ni mdhalilishaji, anafanya kitendo baya, na ubaya haukubaliki, ubaya utabaki ubaya, na kwamba wewe ni kama unatoa tamko la kupinga, ni tendo la kupinga, kwamba anayechokozwa anakataa kushirikiana na ulimwengu wa mchokozi, lakini sio kwa kutumia nguvu, wala sio pia kwa kuogopa, kwa kusimama imara na kuonyesha, ni kama kuanika uovu wake. Basi tujiombee sisi wenyewe tuweze kusimama imara, imara na thabiti katika hali ya uovu, katika familia, katika jamii za kidunia, ili tuweze kweli kuwa taa na chumvi ya ulimwengu. Na kwa kuwa mara nyingi tunashindwa kufanya hivyo, basi tuanze ibada hii kwa kuomba toba, kwa kuomba msamaha kwa Mungu.